Nikasikia wangi wa kwanza, unajua kauli ya yani ile sauti ya kwanza haraka haraka huwezi jua ni wapi. Ya pili nikasema mbona inatokea hapa? Nikatoka kutoka na kanyaga hapo uwanjani kwake, namuona sana yeye yuko mlangoni pale. Kweli nimeona mama yuko chini, anatoka sasa, yeye ana kisu chake amekishikilia na kisu kina damu. Kweli kwenye ile hali aliyotoka nayo sikusubutu kuendelea aidha kumuuliza ni kitu gani. Kwanza moja kwa moja ukimwona mtu anakutokea na kisu utauliza. Nikatoka katika hali ya kutoka sana kimbia ili hata tupige wangi, tukapishana na mwenzangu na yeye, nikaanguka hapa na mali nimeupigiza huu mkono. Nilipoanguka hapa, wenzangu wakapiga kelele huko chini, watu wakawa wametoka, na mwenyekiti, mtu wa kwanza nadhani kufika pale alikuwa ni mwenyekiti. Hali iliyoendelea tena baada ya hapo sikuijua. Sana sana tukawa tumechanganyikiwa tu, ni kila mmoja analia anajikimbilia kivyake. Kweli mimi nilichokishuhudia ndo hicho. Kweli nimefika paka pale, nafika lakini naenda anatoka sasa ndani na kisu chake.
Jamali alikimbia wakati umemwona au pengine
Hakukimbia, ndo akasimama mlangoni. Hajakimbia, hajanitishia, lakini mimi niliogopa baada ya kuona kile kisu kina damu. Mimi nikawa nimeogopa na mimi nikakimbia, na lengo la kukimbia hata nipige kelele angalau msaada upatikane.
Na wakati huo mwili wa mama yake unautazama chini.
Nimeona tu miguu, ila eneo lililoathirika sikuliona. Maana ile katika nilivyotokezea tu kweli nimeiona miguu na yeye amesimama mlangoni, mlango ukiwa wazi. Lakini ile hali aliyotoka nayo ndio iliyosababisha mimi nisiweze kuendelea tena kuzidi kusogea kule alipo. Kwanza mimi nikaona nijihame hata mimi mwenyewe nikimbie, kwa sababu mtu ukishafanya tukio kama lile huwezi kujua panic atakaye kuwa nayo anakuijiaje wewe. Na mimi nikakimbia, kukimbia kweli nikafika hapa nikaanguka. Na later ningepata akili ya kusema hawa labda yani anijeruhi hata mimi. Kweli hata mimi angenikuta hapa, hata kama kuua na mimi ningeuliwa nikiwa hapa chini. Na bila shaka nadhani kama alitoka uwanjani zaidi hata mimi angenikuta, na nadhani hata kama atakuwa aliniona. Kwa sababu ile pressure niliyotoka nao na ule mshtuko nikapigiza kweli hapa. Mwenzangu naenda akatoka sasa akaendeleza kupiga kelele huko chini ili msaada upatikane. Hiyo ndio hali halisi iliyopo. Onyesha mkono wako. Huu hapa. Hapo ndo watu wamenikanda kanda na maji wakajaribu kuufunga na kweli unaniuma.
Mmekuwa mnaishi naye kwenye mazingira gani Jamali nyinyi kama majirani?
Kweli walikuwa hawana mahusiano mazuri na mama yake. Mara kwa mara huwa wanagombana na mama yake, mara kwa mara wanagombana na mama yake. Ila sasa katika kitu anachogombana na mama yake huwezi kuelewa, lakini mtu ambaye kwa kweli kijamii muonekano mzuri hana.